Nafanya matatu za 44 Kahawa West, kutoka West hadi town.
Ili kupata riziki yetu ya kila siku, inabidi kila mtu kutia bidii ili kutimiza malengo hitajika. Na kama tunavyojua ya kwamba achanikaye kwenye mpini hafi njaa. Na ni kwenye makala yetu ya bidii ya mtoto wa kike, leo hii tumekita kambi hapa Kahawa West kuangazia taarifa ya kutia moyo ya Mercy Wangari, mwanamke ambaye ameacha wengi vinywa wazi kwa kukumbatia kazi yake ya ukondakta pasi na kuwa mfuasi wa dini ya Ukorino.
Nafanya kazi ya ukondakta kwa sasa. Nafanya matatu za 44 Kahawa West, kutoka West hadi town. Na nilianza miezi miwili, huu ni mwezi wa pili unaisha sasa.
Viungani mwa mji wa Nairobi, haswa eneo la Kahawa West, tunaungana na Mercy, mwanamke ambaye anafanya kazi ya ukondakta ambayo anaichangamkia kila siku kutoka Nairobi hadi mtaa wa Kahawa West, barabara kuu ya Thika, akiwa kwa wingi wa matumaini ya kupata riziki yake. Mercy anatuangulia kwa kutuelezea sababu kuu iliyomvutia ili kufanya kazi hii ya ukondakta.
Nimefanya kazi mingi sana juu nimekaakaa nje kidogo tangu nimalize form 4. Sasa hizo biashara kwanza saa hii corona imefungisha kazi mingi, nikaona siingishi pesa vizuri. Nikaona nikuje kwa ukondakta juu mi actually I'm a driver. Na very soon nitagraduate nikuwe driver. Sasa nikaonelea nikuje hapa nikae kwa mlango, at least dereva wangu saa zile amepark gari na inataka kusongeshwa mbele, ananipea hiyo chance na isongesha mbele.
Akifahamu kwamba kazi ni kazi, Mercy anaelezea kwamba amekuwa kielelezo kwa jamii nyingi, haswa kwa mtoto wa kike, huku pia familia yake ikiheshimu kazi anayoifanya katika sekta ya matatu, ingawa labda shingo upande tu.
Wengine hawaamini eti nafanya hii kazi juu I don't look like hiyo kazi. Sasa kama mzazi wangu, familia yangu waliagree juu niliwaambia nataka huu mwaka ukiisha nikuwe na drive. Na juu sina hiyo pesa ya kunipeleka driving shule, na juu najua kudrive kidogo, nikuje ni make confidence nikiwa hapa. Sasa they agree to it, but time niliumia waliniambia hata afadhali wachane na hiyo kazi. Sasa ukiumia zaidi unadhani nani atakutibu?
Wakati mwingine, wafanyikazi wa ukondakta katika sekta ya matatu hapa nchini Kenya utawapata wakiwa wamevalia suruali ndefu, lakini kwake Mercy, mwanamke ambaye anafanya kazi ya ukondakta, yeye kila mara utampata amevalia sketi. Je, mavazi yanazuia kutekeleza kazi yoyote?
Hata ni watu wengi wananiambia nivae longi, but nikapimanisha hii kazi si longi inafanya, ni mtu binafsi. Na kukimbia pia si eti ni longi inakimbia, ni mtu. Ndio maana nikashonesha kaskirt kafupi hivi, at least nikiwa kwa mbio nitakimbilia gari.
Mercy anayeonekana kuwa mwingi wa furaha anatoa ushauri kwa wanadada wengi hapa nchini Kenya wanaosema hakuna kazi, na anasisitiza umuhimu wa kujituma pasi na kuchagua kazi yoyote, kwani hakuna kazi ya wanaume na wanawake.
Actually kazi iko. Kenye kinafaa sana, mwanamke akijituma, mtu anaacha marafiki zake, watu hawa unaweka kando, una follow your dream. Na ukisha follow, ukishaonyeshana hii ndio kitu ambayo nataka, watakuja. Na wewe waonyeshe hii ndio njia. At that time watafurahia. Lakini saa hii kama mimi, kuna wengi wanasema oh, haezi itanishwa na mimi, oh, nafanya kazi mbaya, but juu najua what I want, Lazima nijitie nguvu.
Huku siku yake ikianza asubuhi na mapema kabla ya jua kuchomoza, nataka kujua zaidi anajiandaa vipi na kuhakikisha familia yake imeridhika. Bila ya kupoteza wakati, Mercy ananiambia ya kwamba mwanamke ni kujipanga, la sivyo utapangwa na dunia.
Kujipanga tu. Asubuhi sikuangi na challenge sana kama jioni. Jioni ndio mi huondoka hapa, huwa nafunga kazi kitu saa 4. Sasa unaona mtoto lazima apate mtu wa kumpikia, kumpea chakula hivyo.
Licha ya kufanya kazi ya ukondakta, Mercy ana tajriba pana ya kuoka keki na pia yeye ni msanii, na hivi karibuni ndoto yake ya usanii anatumai itatimia.
Nimefanya kazi mingi sana, nimekuwa nikiuza snacks, keki, hata najua kubake keki. Na kazi yenye mi huwa natamani sana, I'm an actress by the way. Nimeact films 2, but ni venye sahii haijawekwa kwa YouTube. Sa hiyo ndoto yangu, I believe kwa muda mfupi it will come.
Wakati huo huo, Mercy anayefanya kazi hii ya ukondakta anaendelea na kutuelezea mambo anayopatana nayo akiwa kwenye kazi hii.
Si mara moja. Watu wamekuwa wakishangaa sana, wanasema kwani mpaka Wakurino siku hizi wanakuwa donda? Nawaambia ingieni tuende. Na unaona tu watu wamechangamka wanaingia. Gari yangu huwa naiombea neema kila siku.
Wakati mwingine nauli ya usafiri huongezeka maradufu, na kwake Mercy hili ni jambo la kawaida na cha muhimu ni kutekeleza kazi bila ya pigamizi zozote, kwani kazi ni kazi. Hata ingawa hakuna kazi isiyokuwa na changamoto zake, kwake mwanadada huyu wa umri wa makamo anataja baadhi ya changamoto hizo, ikiwemo kuanguka wakati anapoabiri matatu ama hata kufuata matatu unyo unyo.
Actually kukimbisha gari hiyo ni kitu ngumu sana kwangu. Huwa naji-explain kwa driver ambaye tuko na yeye, ndio at least akitaka kumove anai slow down, nipande kwanza. Juu nishaanguka mara kadhaa. Niko na dents ambazo huwa zitaishi kunikumbusha nishafanya hii kazi.
Nikiripotia makala ya BidiiyaMtotowakike kutoka mtaani Kahawa West, langu jina Esther Wanjiku.